Mjini, semaji linaloishi Posta, ofisi Posta. Nitafutie msemaji ambaye ana ofisi kama ya kwangu, nitafutie afu niletee hapa. Ukimpata nakupa milioni 10, mlete.
Kwamba wasemaji wengine hawana hela na hawana
Nimesema hivi, nitafutie msemaji mwenye ofisi kali kama ya kwangu.
akina
Target ni Posta, nitafutie. Mwingine ana ofisi Jangwani.
Kihamia hata leo.
Mwingine ana ofisi Jangwani. Kwenye mafuriko na mvua zinanyesha mwezi huu hivi Disemba hii inakuja kipindi cha mvua hiki, au sio? Alafu mwingine yule ofisi yake wapi yule? Kuna mwingine wapi?
Masaki.
Gereji au?
Masaki sina.
Wapi? Gorofa. Kweli? Inabidi nikafanya research. Mwingine mwenye ofisi kama ya msemaji wa TRA.
Magomeni hapo jirani yako kabisa.
Hamna kitu. Mwingine nitajieni. Msemaji mwenye ofisi kali mjini hapa. Yaani nikisimama nikisema sasa kuna mwenyekiti gani tena anaweza kuzungumza? Mimi ni rais wa wasemaji wote. Mimi ni semaji la walipa kodi. Semaji ambalo yani nikisimama hivi kila mmoja anajua yes, semaji hili hapa linaongea. Mmenielewa sijui? Niambieni wapi mkienda mnaokota? Wapi mkienda mnaokota? Sema. Unaokota hata pipi? Unaokota hata jiwe? Unaokota hata mchanga? Sasa mimi ndo semaji. Tuendelee. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. TRA bwana, kusema ukweli tuko vizuri na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika timu yetu. Tumekuwa na wakati mzuri sana tangu ujio wa kocha Etienne Ndayiragije. Amekuja kwa muda ambao kaja muda mwafaka, tunaweza tukazungumza. Yaani muda ambao TRA tuna uchu wa kupata matokeo. Na baada ya kufika tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda mfupi ambao amekaa na timu, alifanya kile ambacho kocha mkubwa anatakiwa kufanya. Sio kocha unasema tunampa muda. Kile kitu ambacho kocha mkubwa anatakiwa kufanya. Si ndio? Si ndio maana yake? Yeah, kwa hiyo kitu ambacho ameenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri, na wakati huo huo tupo sasa kwenye ule mchakato wa kuijenga timu yetu. Kwa sababu baada ya ujio wa Etienne, sasa hivi kinachofuatia ni kujenga timu ili tuweze kuwa na timu nzuri zaidi ambayo kimsingi itatupa matokeo yale ambayo sisi kama TRA tunahitaji matokeo hayo tuweze kuyapata. Na hatuna shaka kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri, tuna wachezaji ambao wana viwango vya hali ya juu kabisa. Quality na ubora wa wachezaji wetu sisi, na naweza nikasema TRA ndio timu yenye wachezaji namba 1 bora. Si unanielewa? Namba 1 bora. Yaani tukitangaza timu namba 1 yenye wachezaji bora, lazima TRA United Sports Club tutoke.
Kwa Tabora au kwa timu zote?
Yaani kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Sio kwa TRA pekee yake. Yaani kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo na kwa kupata kocha wa makombe, kocha wa viwango Etienne Ndayiragije, kinatufanya yani sasa nianze, yani si niongee nini?
Sio usemeje?
Unajua kuna watu waliagiza kocha wakaletewa meneja. Sasa sisi tumetangaza nafasi ya kocha, wakaomba makocha, tukapointi kocha na tukamtambulisha kocha na anafanya kazi ya ukocha. Si unanielewa hiyo? Sasa kuna wale ambao waliagiza kocha wakaletewa meneja, anafanya kazi ya umeneja badala ya kazi ya kocha. Kwa hiyo ndio maana hata wakati mwingine hata kwao matokeo kupatikana pia ni ngumu.
Hauamini kama ni meneja?
Nani?
Huamini kama ni meneja?
Meneja? Yaani meneja au kocha?
Ni meneja yule.
Meneja.
Meneja si ndo anawameneji wote? Yaani uko chini
Meneja anafanya nini? Sasa kwenye sisi wenyewe timu yetu tuna meneja. Meneja wa timu. Hapa wakati mmekuja nilimwambia meneja pita kila chumba wagongee wachezaji waje hapa tuanze kazi yetu ya media day. Wachezaji si ndio mkaona wachezaji wakashuka?
Meneja yule.
Ndio yani sio hiyo tu. Meneja ana kazi nyingi sana kwenye timu. Sawa? Inategemea kila timu imetengeneza utaratibu gani. Umeshanielewa sijui? Ya, inategemea kila timu ina utaratibu gani. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema kwamba TRA tumekwenda kutoa somo.
Lakini tuambie kwa namna ambavyo amekuja kocha tayari, mmesema mna matarajio makubwa na yeye kuelekea kwenye mchezo wenu sasa. Nini ambacho mnatarajia na pengine ndio kazi inaanza rasmi kwenye mchezo huu?
Kuelekea kwenye mchezo wetu, kwa sababu mechi ya kwanza tayari kocha ameshafanya. Na amekuja kama ambavyo nimezungumza mara kwanza, alikuwa na almost kama siku 3. Ya 4 ndio ilikuwa mechi.
Kwa hiyo kwenye hizo siku tatu alizitumia kwa ajili ya kujenga wachezaji kwanza kisaikolojia. Kuambia kwamba wachezaji kwamba tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Tupo hapa sisi wote ni waajiriwa wa TRA, United Sports Club. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri. Hauwezi ukaenda mahali ukataka kupata matokeo mabovu. Lazima upate matokeo mazuri. Na ukiangalia CV ya Etienne Ndayiragije, ana CV kubwa. Hapa Tanzania kashafanya kazi. Aliwahi kuifundisha KMC wakati huo na mimi nipo. Sawa eh? KMC ikashiriki michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Si ndio? Kwa hiyo CV yake namfahamu vizuri na CV yake ni kubwa, na kusema ukweli kwenye ufundishaji unasema kabisa kwamba una kocha. Yaani kweli mimi nikisimama nikisema namtambulisha kocha, na ndio maana hata nilikuwa sina kelele cha kutambulisha. Nilikuwa sina kelele kabisa kwa sababu yani sikuwa na kiherehere cha kutambulisha kwa sababu ni mtu ambaye namjua.
Au na wewe ulitoa ushauri kwamba aje?
Unajua utakuwa na kiherehere cha kutambulisha kocha kama humjui. Kwa hiyo mwenyewe pia unakuwa huamini kama kweli ni kocha au vipi, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana sisi kocha mpaka amecheza mechi, amemaliza, tumekuja Dar es Salaam jana ndo tumemposti, tumemtambulisha. Kwa sababu kocha ni wa kwetu, tulikuwa hatuna haraka naye kumtambulisha. Si ndio maana yake? Yeah, na tuna uhakika na kile ambacho sisi tumekifanya. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana kocha Etienne kwa kuja kwetu, lakini pia kwa kufanya kazi kwa muda ule ambao amekuja, ametujua kabisa kwamba team management inahitaji matokeo. Na kusema ukweli matokeo yale tulienda tukayapata. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi kama ambavyo nimezungumza, tuna kazi ya kujenga timu. Yaani tuna kazi ya kujenga nini? Timu. Tunajenga timu yetu ili iweze kuwa bora zaidi, na badala yake tuendelee kuwa mbele, tuweze kuwa tishio. Kwa sababu maono makubwa ya kamishina mkuu wa TRA Yusuf Juma Mwenda ni kuiona TRA inakuwa tishio na inakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya vizuri kama hatuna kocha bora, hatuwezi tukafanya vizuri kama hatuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo swala la wachezaji tunao, lakini tulichokuwa tunakikosa sisi tulikuwa tunakosa kocha kama Etienne. Kwa hiyo tayari tumeshampata, tunaamini sasa hivi tutaendelea kula furaha zaidi na Watanzania, kwa sababu tukizungumza TRA United Sports Club unazungumzia ni timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi baada ya matokeo ya juzi Watanzania wote wamefurahi. Ligi ilikuwa imesimama, watu walikuwa wanapiga simu wanauliza, jamani, timu ya Watanzania inakuja kucheza lini? Timu ya walipa kodi lini inarudi kwenye ligi? Kwa hiyo siku ya Jumamosi tarehe 22 tumerudi kwenye ligi kwa kishindo na tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kila Mtanzania, kila mlipa kodi amefurahi kuona TRA imepata matokeo. Kwa hiyo tutaendeleza consistency hii ambayo tuko nayo kwa hivi sasa, tutaendelea kuijenga timu yetu vizuri ili basi mwisho wa siku Watanzania walipa kodi wote wakapate kile ambacho wanatamani kukiona katika timu yao ya TRA.
Taarifa za kule Isamuhyo anazo kweli kweli, kwa sababu ni uwanja ambao ni mgumu na anakwenda kucheza ni kesho, na Masau anawasubiri kwa hamu.
Yeah, tunafahamu, tunajua kabisa kwamba ule uwanja ni mgumu katika kupata matokeo, lakini sio mgumu kuingia, kwa sababu kuingia unaingilika. Yani unafungua tu geti unaingia, lakini ni mgumu kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo kwa sisi hilo hatuna hofu nalo. Na kitu kingine ambacho sasa niwaibie ni siri, benchi la ufundi lote la JKT Tanzania bosi wao alikuwa Etienne Ndayiragije. Si unanielewa? Ahmed Ally kocha mkuu wa JKT Tanzania, yule alikuwa kocha msaidizi wa Etienne. Kwa hiyo kesho wanakwenda kucheza baba na mtoto. Kwa tafsiri nyepesi ni familia. Sawa eh? Kocha mkuu Ahmed Ally, pale kuna kocha msaidizi ule jina lake limetoka kidogo. Kuna kocha wa viungo Enzo, sawa eh? Kuna Rei, kuna kocha wa magolikipa Fatuma Jawadu, unanielewa? Ile yote ilikuwa benchi letu lile la ufundi wakati tupo KMC wote. Kwa hiyo mechi ya kesho ni familia. Umeelewa sio?
Tunaenda kufanya kazi.
Yaani mbinu zinakwenda kufanya nini? Fanya kazi. Ndio basi nasema baba na mtoto. Ushanielewa? Kwa hiyo kesho pale makocha wakuu wanaposimama, anasimama Etienne, anasimama Ahmed Ally. Wale wote ni watu ambao washafanya kazi pamoja. Huwezi kuwadanganya kitu. Kwa hiyo dakika 90 kwenda kuamua. Ndio maana nimekwambia mechi ya kesho ni ngumu, lakini pia ni mechi ambayo imejaa burudani ndani yake. Kwa sababu nina uhakika tukimfunga Ahmed Ally, lazima Ahmed Ally atapiga makofi kwa sababu kafungwa na babake. Hawezi kuumia.
Apige makofi na yupo nyumbani.
Atapiga makofi. Atapiga makofi. Si babake. Kesho kusema ukweli ina burudani, ina amsha amsha, Sawa eh? Kwa hiyo muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama hapo kesho, twendeni uwanjani tukafanye jambo letu.
Salamu kwa Masau kwa sababu ni yeye amesema kwamba anawasubiri kwa hamu na sio rahisi wewe kutoka hapa.
Hivi naombeni kuelewa. Hivi wanajeshi wanalipaga kodi?
Wanajeshi.
Eh.
Kila raia analipa kodi.
Wanalipa wale. Okay. Sasa kesho tunalipa kodi, kesho wanalipa. Kesho ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt. Kodi yetu, maendeleo yetu. Kazi na kufanyika kesho. Yaani haijalishi wewe ni nani ni nani, ila kodi yetu maendeleo yetu, ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt. Kesho watatoa receipt JKT Tanzania, tutawadai receipt kesho.
Zungumza basi na mashabiki sasa wa TRA ambao wanategemea matokeo mazuri kwenye mchezo wenu.
Ninachopenda kuwaambia tu ni kwamba kesho sisi ni mechi yetu ya kwanza kucheza Dar es Salaam. Kesho ni mechi yetu ya kwanza kucheza usiku. Kwa hiyo tangia timu inaitwa TRA United Sports Club hatujawahi kucheza mechi yoyote Dar es Salaam. Kesho ndo mechi ya kwanza. Kwa hiyo mimi nawaalika Watanzania wote, wana Dar es Salaam wote. Mechi sisi TRA tutakuwa ni wageni, lakini tunahitaji tukawe wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo mimi niwaalike sana siku ya kesho, twendeni uwanjani tukawasapoti wachezaji wetu, twendeni uwanjani tukamsapoti kocha wetu Etienne Ndayiragije ili tuweze kufanya vizuri mechi yetu ya kesho, na badala ya hapo tukaendelee na maisha mengine. Tunajua mechi ni ngumu, lakini mwisho wa siku lazima linapokuja suala la TRA United Sports Club lazima jambo kubwa lifanyike. Na jambo kubwa ni lipi? Ni la kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Rais, hauna ujumbe wowote kwa wanachama wako?
Wanachama yes, ninachowaambia kesho timu ya Madam President kesho inacheza. Kwa hiyo watu wote kesho watulie, na ninawaalika pia waje uwanjani waitazame timu ya Madam President inacheza, timu ya semaji la walipa kodi, timu ya rais wa wasemaji wa vilabu vyote barani Afrika inacheza kesho. Kwa hiyo nawaalika kesho waje uwanjani, waje watu support TRA United Sports Club. Madam President nimeongea. Ninachoweza kuzungumza ni kwamba mpaka sasa hivi sioni kama kuna mtu anaweza akashindwa kuvuka kwenye lile group stage ambalo wapo. Kwa maana kwamba unaweza ukaona Simba amepoteza kwa goli moja, alafu tunakuja kuzungumza Young Africans ameshinda goli moja, lakini pia unakuja kuona Singida amepoteza ugenini na uhakika nyumbani atashinda. Azam FC amepoteza ugenini na uhakika nyumbani atashinda. Kwa hiyo kwa timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, mimi nawaombea kwa kweli kila laheri. Kwa sababu kufanya kwao vizuri kunanipa hamasa zaidi na mimi timu yangu msimu unaokuja tukashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa mimi siwaombei mabaya, nawaombea mema. Binafsi mimi nawaonea wivu. Sawa, nawaonea wivu. Na ninatamani sisi TRA msimu ujao Mwenyezi Mungu akitupa pumzi tukiwa hai, basi twende tukafanye vizuri na sisi katika hiyo michuano.